Habari za wakati huu, ni mimi Yunus Mbaruku, msaikolojia tiba mnasihi. Leo nimekuandalia somo juu ya namna ambavyo kuna tabia ambazo watu waliofanikiwa kuwa nazo na kuwa wakiziishi na kuwafanya wafikie mafanikio na kuwepo pale ambapo walipo sasa hivi. Kama unavyojua, mafanikio sio miujiza, bali mafanikio ni jitihada, nidhamu, lakini pia na kujitoa. Tabia ya kwanza ya watu ambao waliofanikiwa ni watu wenye mtazamo chanya kwa kila jambo. Ni watu ambao ni very optimistic. Watu waliofanikiwa ni miongoni mwa watu ambao wanafikiria matokeo chanya kwa kila jambo. Sio kwamba hawakutani na matatizo au changamoto, la hasha, bali ni watu ambao wanatafsiri matatizo kwa namna ambayo kwao huwapa somo, lakini pia huwapa vitu ambavyo vinawasaidia kwenda kutatua changamoto nyingine huko baadaye. Ni watu ambao wanaamini katika matokeo chanya kwa kila jambo. Ni watu ambao wanaamini kila tatizo linalokuja lina sababu, na sababu hizo zinawafanya wao kuimarika, lakini pia kuhamasika kufanikisha vile ambavyo wanavitaka. Ni watu ambao hawaangalii nani kasababisha matatizo, ila ni watu ambao huwa wanarudi chini kuangalia tatizo limetokea au changamoto imetokea au kikwazo kimetokea, wapi nimejikwaa, wapi nimeanguka na kipi kilisababisha nianguke, ili niwe makini huko ninapokwenda nisije kuanguka tena nikajikwaa tena, lakini niongeze kitu gani ili niweze kufikisha mafanikio, niweze kwa namna ambavyo naendea. Huwa wanajaribu mara nyingi zaidi bila ya kukata tamaa. Wanaamini akianguka leo kesho ataamka, akianguka leo kesho atainuka, akilia kesho atafurahi. Lakini wanaamini juu ya kwamba hata leo iwe kiza kiasi gani, ila kesho kutakuwa na mwanga juu ya maisha yao. Kwani watu ambao wanaamini juu ya vitu ambavyo kwao ni vizuri na mafanikio na kuwa na upeo chanya. Tabia ya pili ni watu ambao wanatazamia sana malengo yao. Ni watu ambao wanafocus juu ya malengo waliokuwa nayo. Wana tabia ya kutazamia malengo yao kwa kuanza kujua wanataka nini, kwa kutengeneza taswira ya sehemu ambayo wanataka wafike, lakini pia wanahitaji rasilimali gani ili waweze kufikia malengo yao, lakini wanahitaji watu gani ambao watawasaidia kufikisha malengo yao, na pia wanahitaji mazingira gani ambayo yatasaidia kusupport maisha yao, na jambo la mwisho, muda gani ili waweze kutimiza malengo yao. Hawaangalii namna ambavyo wanaweza wakashindwa, hawaangalii namna ambavyo wanaweza wakakwama, ila wanaangalia namna gani wanaweza kufikisha kutazama malengo yao. Hawaingii kwenye malengo ya watu wengine, hawaangalii namna ambavyo watu wengine wamefanikiwa kiasi gani au wanatimiza malengo kiasi gani, ila wanaangalia wao wanahitaji wafike wapi, kwa muda gani, na kwa wao wanamiliki vitu gani. Kwao ni watu ambao ni goal oriented, wana focus na malengo yao na si watu wengine ambao wanawazunguka. Na tabia ya tatu, wana tabia ya watu wenye mwendelezo. Ni watu ambao wana mwendelezo wa vitu ambavyo wanavifanya. Wanafanya vitu vichache kwa muda mrefu bila kukata tamaa, bila kughairisha na bila ya kurukaruka katika jambo. Kinachowafanya watu wengi wasifanikiwe ni kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Anafanya hiki leo, anaona hakiendi, anafanya kesho, anafanya kitu kingine. Kesho kutwa anaona mtu fulani labda kafungua biashara fulani inaenda, naye anataka afanye. Kesho kutwa tena akasikia sehemu fulani watu maparachichi yanatembea, anataka afanye. Kwa anakuta ndani ya mwaka mmoja kafanya biashara nyingi au kafanya vitu vingi kiasi ambacho lile jambo ambalo aloanza nalo ingefanya nalo lile pekee kwa muda mrefu na kwa umakini zaidi ingefanikishwa, tofauti na vitu ambavyo anarukaruka navyo. Si watu wa kughairisha mambo, si watu ambao wa kukata tamaa kwa muda mchache, lakini si watu ambao wanafanya vitu kwa kubip, kwa kurukaruka. Ni watu ambao wana mwendelezo juu ya vitu ambavyo wanavifanya. Atachokifanya leo atakiongeza kingine zaidi kwa kuendeleza pale ambapo alichokifanya leo, atafanya kesho, kesho kutwa, mpaka anahakikisha anafanikisha. Lakini tabia ya nne ni watu wenye nidhamu ya maisha. Ni watu ambao wanajali sana muda wao, kwa sababu wanajua kabisa muda hauwezi kufidiwa. Yani muda ukiondoka hauwezi kufidiwa. Kwa hiyo ni watu ambao wanafata sana ratiba zao. Ni watu ambao wana ratiba, wanajua kabisa kwa muda fulani nitakuwa wapi na nani nafanya nini ili kupata kitu gani. Wana nidhamu ya rasilimali fedha.
Hawatumii bila mipango. Kinachowagharimu watu ni kwamba wanatumia fedha zao bila mipango, hasa kwenye vitu vidogo vidogo, karanga, mahindi, sio kuta kitu gani. Kwa hiyo unakuta anatumia fedha ndogo ndogo, ukiziunganisha zinakuwa kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuta yuko nje ya malengo yake. Lakini wana nidhamu ya kuchagua marafiki. Si kila mtu anayejuana naye basi huwa rafiki yake, na si kila mtu ambaye anachangamana naye basi lazima ajue maisha yake, bali anachagua marafiki ambao anajua kabisa hawa ni very productive na potential kwake. Anachagua marafiki wa aina tatu. Rafiki ambaye atakuwa anampenda na anamuelewa, yani rafiki ambaye hata kabla hajazungumza na matatizo tayari kashatafsiri kwamba yeye ana matatizo, kwa hiyo anahitaji msaada wake. Lakini pia ni rafiki ambaye atamjenga na atamsaidia kukua, yani atamsaidia kwa maarifa, atamsaidia kwa hali na muda mwingine hata kwa mali. Lakini pia rafiki wa tatu ni rafiki ambao ni wa msaada kwa taaluma zao, ni strategic friends. Kwa mfano kama wanasheria, madaktari, manesi, wanasaikolojia, watu wa uchumi, wahasibu na kadhalika, kwa sababu kwa taaluma zao hao marafiki watamsaidia kujua vitu mbalimbali katika safari yake anayokwenda, na atamsupport kufikia malengo yake. Kwa ni namna ambavyo marafiki ambao wanatakiwa hata wewe uwachague. Kumbuka kwamba marafiki zako ndio wataamua hatima yako ya maisha. Kama ilivyo, ukikaa karibu na jalala kwa muda mrefu basi utanukia uchafu, lakini ukikaa karibu na mafuta mazuri kwa muda mrefu utanukia mafuta mazuri. Kwa hiyo marafiki zako wakiwa wabaya utakuwa mbaya, lakini marafiki zako wakiwa wazuri tegemea kuwa mtu mzuri. Kwa hiyo kuwa mzuri sana kwenye kuchagua marafiki ambao wataendana na ndoto zako. Tabia ya tano ni watu ambao wanajihamasisha wao wenyewe, hao ni self driven, yani ni self motivated. Hawasubiri watu waje waambie wafanye kitu gani, hawasubiri watu waje waambie wakamilishe kitu gani, hawasubiri watu wengine kutoka nje waje wapangie kitu cha kufanya. Ni watu ambao tayari wana malengo, tayari wana dhumuni, tayari wana ndoto ambazo wakilala wanaziota, wakiamka bado wanaziota. Ni watu ambao ndoto zao zinaumiza kichwa kwa kiasi ambacho zile ndoto zao na malengo yao ndio hamasa yao kubwa ambayo inawafanya kila siku waweze kuamka, kufanya juhudi na kuwajibika ili waweze kuzitimiza ndoto zao. Hawa ni watu ambao hawatumii nguvu sana kutaka kuwalazimisha watu waweze kuwasaidia, ila huwatumia nguvu sana kuweza kuwalazimisha vitu kutoka kwao ili viweze kuwa kwa namna ambavyo wao wanavitaka. Ni watu ambao wanawajibika, wanaweka nguvu zao kwa 100% katika jitihada zao na mipango yao. Ni watu ambao wanatumia akili nyingi, ni watu ambao wanatumia nguvu na jitihada kwa ajili ya kufanikisha malengo yao. Kwa hiyo ni very self motivated. Ni watu ambao wanatoka hamasa inatoka kutoka kwa hawaangalii watu wanafanya nini au wanawaambia nini, wanaangalia wao wanahitaji nini ili waweze kufanya vitu gani kufikisha malengo yao na kutimiza ndoto zao. Tabia ya sita ni watu wenye upendo. Watu waliofanikiwa wamejawa na upendo na huruma. Upendo wa kwanza ni upendo wao kujipenda wao wenyewe. Wanajiamini kwa kila jambo, wanajithamini, lakini wanahakikisha wanatunza afya zao kwa kula chakula bora na kunywa vinywaji ambavyo si hatarishi kwao. Lakini hufanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya yao ya akili na afya yao ya mwili. Ni watu ambao wanatumia muda mwingi sana kujifikiria wao wenyewe waweze kufanikisha. Ni watu ambao wanasamehe kwa muda mchache tu ili mradi mambo yao yaende. Lakini ni watu ambao wanajijali na pia wanapata muda wa kupumzika ili kuweza kuimarisha afya zao, watimize malengo yao. Upendo wa pili wa ni upendo juu ya familia zao. Wanapenda sana familia zao, yani mke au mume na watoto, kwa sababu wanajua nyumbani kukiwa kuko vizuri na kukijaa upendo, basi kwingine kile wanachokigusa hugeuka kuwa dhahabu. Na upendo wa tatu ni upendo juu ya jamii inayowazunguka. Ni watu ambao wanatoa sana msaada. Kama unavyojua watu waliofanikiwa asilimia kubwa katika mafanikio yao nakwambia wana fungu la 10% katika kipato chao ambacho wanakitoa katika jamii, kurudisha katika jamii, ambayo hiyo ni miongoni mwa sheria ambayo unasaidia pia kuweza kudumu katika mafanikio. Huchangamana na watu, lakini pia hujumuika na watu katika shughuli mbalimbali za kijamii. Tabia ya saba ni kujiongeza. Watu waliofanikiwa wana tabia ya kujiongeza hasa kwenye maarifa, ujuzi na ufundi. Wanasoma sana vitabu, makala na kuhudhuria baadhi ya semina ambazo zinasaidia wao Kunoa vile ambavyo ulivyokuwa navyo. Kumbuka dunia ya sasa, kila siku inavyoingia mpya, basi kuna ujuzi mpya, maarifa mapya yanakuja. Unahitaji maarifa kila siku, unahitaji kujua dunia inaendaje, unahitaji watu kujua wapoje, unahitaji kujua namna gani unaweza kufanikisha lengo lako kwa njia zipi, na kutanua wigo wako wa kiuchumi, wa kimaarifa, kijamii, hata kimahusiano. Kwa hiyo unahitaji kusoma sana vitabu, unahitaji kujifunza kutoka kwa watu, unahitaji pia kujifunza kutoka katika semina mbalimbali. Hudhuria semina, hudhuria mafunzo, soma vitabu, pendelea kusikiliza mafunzo kama ni YouTube au wapi. Itakusaidia wewe kuweza kuongeza ujuzi na maarifa ambao haukuwa nao au ulikuwa nao lakini kuna sehemu ambayo inapelea. Kumbuka kusoma vitabu na kuongeza maarifa na ujuzi itakusaidia kufungua milango ambayo kufuli zake zilikuwa ngumu kipindi ambacho kabla hujapata maarifa hayo. Usiwe mbinafsi kujifungia na ulichonacho, bali kuwa open minded, akili inayofunguka kwa ajili ya kujifunza kutoka kwa watu wengine, kujifunza kutoka katika vitabu, kutoka kwa jamii nyingine, ili uweze kufungua dunia kuwa ile ambayo unachokitaka. Kuna milango mingine inahitaji maarifa mengi zaidi ili uweze kuifungua, na maarifa mengi zaidi utayapataje? Kwa kupata kutoka kwa watu wengine. Ni watu ambao wanajifunza kutoka kwa watu wengine, lakini wanapenda kujaribu na kuwa wabunifu na kukimbilia fursa hata kama ni ndogo. Hawadharau fursa, wanapenda kujaribu hata kama fursa ni ndogo, wao wanaifanya kuwa kubwa. Na ndio kitu ambacho kwa mfano kama kwa Tanzania hapa, kama msanii Diamond, yeye anakwambia hata akipewa fursa ya show ndogo, yeye anaifanya kwa ukubwa, kwa sababu anataka ile brand yake endelee kuwa kubwa na endelee kuwa valuable. Kwa hiyo kitu hicho ndio kinamfanya aendelee kuwa katika peak. Kwa hiyo usidharau fursa, hata kama fursa ni ndogo, ifanye kwa ukubwa kiasi ambacho itakusaidia wewe kufanikisha kile ambacho unachokitaka. Nakwambia ukipewa nafasi ya kuweka kidole, basi weka mwili mzima. Alafu mwisho wa siku watu wanaokuona na watu wanaokupa fursa ndio wataamua kwamba wakuongeze kwa kiasi gani ili waweze kukuretain. Na tabia ya nane ya mwisho ni kufanya vitu kwa kiwango kikubwa zaidi. Watu waliofanikiwa kufanya vitu kwa kiwango kikubwa zaidi, yani kuzidi pale ambapo watu wengine wanafikia. Ili uwe wa kipekee, yani uwe unique na uwe mtu ambaye una thamani kubwa na mtu ambaye unaweza kuingiza fedha nyingi, unahitaji kuwa mtu ambaye unafanya vitu zaidi ya watu wengine wanavyovifanya. Na ili uweze kufanya vitu zaidi ya watu wengine wanavyovifanya, cha kwanza uweze kujituma, cha pili uweze kujitoa, lakini cha tatu uweze kuwa mbunifu. Vitu hivyo vikienda vinakufanya wewe kuwa na thamani, na ukiwa na thamani itakufanya wewe uweze kupata fedha ambayo watu wengine wanaikosa. Watu waliofanikiwa wanafanya vitu kwa ukubwa zaidi na beyond the capability of other people. Yani wana take risk, lakini pia wako tayari kujaribu na kuwa zaidi. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo inawafanya waweze kufanikiwa. Kwa hiyo hata wewe ili uweze kufanikiwa unahitaji kujitoa, kujituma na kuwa mbunifu katika vitu ambavyo unaviendea ili uweze kufikisha, kutimiza malengo yako, kufikia ndoto yako na kuishi katika mafanikio ambayo uko unayota kila siku. Kumbuka, funguo ya mafanikio unayo wewe mwenyewe. Sasa utachagua uichukue, ukimbilie kwenye milango ambayo ya mafanikio yako uweze kuifungua, au uitupe ubaki kuwalaumu watu, kwa sababu watu hulipwa kutokana na kazi walioifanya baada ya matokeo kupatikana. Ndio maana mshahara huwa unatoka mwisho wa mwezi baada ya kufanya kazi. Maana yake ni nini? Hata kama hujapata mafanikio, maana yake aidha hata kama unajitahidi kwa kiasi gani na hujapata mafanikio, maana yake aidha kuna vitu bado hujavikamilisha ili kazi yako ikamilike.